Kuhusiana na mjadala wetu wa leo, tumekuarifu kuwa viongozi kutoka upande wa NASA wamesema kwamba hawatahudhuria vikao vya bunge hadi baada ya uchaguzi, na pia katika swala hili wamekataa kupeana majina ya watakaoketi katika kamati mbalimbali za bunge. Lakini hata hivyo, Jubilee tayari imeteua viongozi wawakilishi katika bunge la Seneti na lile la Taifa, na tunavyoona ni kwamba katika bunge la Seneti spika kwa sasa ni Kenneth Lusaka, jinsi ambavyo umebaini alikuwa gavana wa kaunti ya Bungoma. Naibu spika ni Kithure Kindiki katika bunge la Seneti. Kiongozi wa walio wengi ni Kipchumba Murkomen, naibu kiongozi wa wengi ni Fatuma Dulo, kiranja mkuu ni Susan Kihika ambaye ni seneta wa kaunti ya Nakuru, na naibu kiranja ni Irungu Kang'ata. Na tunapoangalia katika bunge la Taifa jinsi ambavyo shughuli ya uteuzi imefanyika ni kwamba spika kwa sasa ni Justin Muturi ambaye bado alikuwa spika wa bunge la 11, naibu spika ni Moses Cheboi, kiongozi wa walio wengi ni Aden Duale, naibu kiongozi wa walio wengi ni Jimmy Angwenyi, kiranja mkuu katika bunge la Taifa ni Benjamin Washiali, naibu kiranja ni Cecily Mbarire. Katika kamati inayoshughulikia masuala ya bunge ama shughuli za bunge, kuna wale ambao wamechaguliwa kufikia sasa ni Amos Kimunya, Shadrack Mose, Kawira Mwangaza ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Meru na Joyce Emanikor ambao wamechaguliwa kuhusika katika kamati inayoshughulikia shughuli za bunge. Na kufikia sasa tunaona kwamba NASA bado hawajapeana majina yao, na ndipo sasa tunataka kuangazia swala hili kwa kina na athari zake zitakuwa ni zipi, kwa sababu tayari viongozi katika mrengo huo Raila Odinga na Moses Wetangula na wengine wamesema kwamba viongozi na wabunge kutoka NASA hawatahudhuria vikao vya bunge. Unakumbuka kama alipokuwa akihutubu Rais Uhuru Kenyatta katika ufunguzi rasmi wa vikao vya bunge, walisusia kikao hicho, na haya ndio maoni walioyatoa.
Sisi tumeambia Uhuru Kenyatta hawezi kututisha. Leo ameenda kufungua bunge. Bunge ambayo anafungua ni bunge 12. Yeye ni rais wa 11. Rais wa 11 hawezi kufungua bunge wa 12.
Our MPs will not be party to any parliamentary proceedings or House committees because the houses as are currently constituted are devoid of any legality and will treat them as Jubilee parliamentary groupings and group meetings.